Hichi ambacho wanachokifanya klabu ya Yanga na uita ni udhaifu wa hali ya juu sana kwa kuweza kumtegemea mchezaji Stephane Aziz Ki kama kiungo mshambuliaji peke yake ambaye wanahisi kabisa kwamba kama watampoteza basi hawana mrithi mwingine. Ila issue ni kwamba Stephane Aziz Ki katika ofa ambayo klabu ya Mamelodi Sundowns ya Patrice Motsepe ni kwamba tayari kama yuko radhi kwenda kutafuta changamoto zingine, ila shida ni katika uongozi wa klabu ya Yanga. Yaani kumekuwa na zile vuta ni kuvute. GSM ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Yanga, yeye hahitaji Stephane Aziz Ki aweze kuondoka, lakini Stephane Aziz Ki yeye anaamini kabisa kwamba kutafuta changamoto nyingine ni vizuri sana kwa mchezaji, na tunajua kabisa hapa kutakuwa na ushindani wa kifedha kwa sababu GSM ni kweli ni mwekezaji wa klabu ya Yanga, lakini tufahamu, lakini pia na tujue kabisa kwamba anayemiliki klabu ya Mamelodi Sundowns ambaye ni rais wa CAF Patrice Motsepe, yani kuna asilimia kubwa sana kuweza kumwaga mpunga unaoeleweka kuanzia kwenye mshahara ambao watazidi kumlipa Stephane Aziz Ki, lakini pia na hata katika usajili ambao wanaweza kumwekea ofa mezani. Kwa hiyo klabu ya Yanga inabidi iwe makini sana tena kwa GSM, yani kama anaamua kumbakisha Stephane Aziz Ki basi inabidi aweze kuboresha mkataba wake vizuri kuanzia mshahara, lakini pia na kuanzia yeye kama yeye usajili mzuri kwa wakala ambaye anahusika na management ya Stephane Aziz Ki. Basi ukiwa ni kama mshabiki, tukutane kwenye comment za hapa na pale kuhusiana na ile ambalo tumeweza kulizungumzia kwa siku ya leo. Hii ni Hatuboy Media.